Mimi nafahamika kama Bernard Yohana Mwesunga, lakini pia ni almaarufu kama Codriz, ni director mtu mkubwa sana kutoka University Awards, lakini pia Uni Media TZ. Najihusisha na masuala zima ya wanavyuo Tanzania nzima.
Ah, okay. Wewe pia ni mwanafunzi?
Nimemaliza mwaka jana.
Ah, okay. Dada yetu hapo.
Mi naitwa Elizabeth Placid, ni mwanafunzi nasoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa tatu, degree ya uchumi, lakini pia ni event manager.
Hey! Anasoma uchumi.
Lakini pia ni event manager wa mashindano ya University Awards.
Ah, okay.
Yeah.
So tunazungumza kwamba kwenye uchumi pale.
Ndio.
Sogeza hii mic hivi. Yeah. Kwenye uchumi pale tunasema money is.
Money is very scarce.
So nani ambaye ana organize kuwakutanisha wanavyuo nchi nzima na kufanya jambo kubwa kama hili?
Of course tuna organize kwa pamoja kwa sababu ni wanafunzi pia ambao tumeshirikiana kuliandaa hili jambo.
Nani anajibu?
Kwa of course tunatambua wanafunzi wenzetu wanahitaji nini na wanafunzi wenzetu nini ambacho wanakipenda.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni wanafunzi ambao tumeorganize kuandaa hili jambo, tukatafuta wadau mbalimbali, hususan mtu ambaye ametushika mkono ni Bodi ya Filamu Tanzania. Yupo chini yetu, yeah.
Ba, okay. Kumbe ni Bodi ya Filamu Tanzania ndo wanahusika.
Yeah, sure. Kwa hiyo yupo chini yetu kwa ajili ya kutusimamia mambo yote, kwa ajili ya wadau pia kuja kutupa mkono hapa na pale. Kwa hiyo waandaaji ni sisi wenyewe wanafunzi.
Ah, okay. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo wanafunzi mkiwa vyuoni tofauti na, tuachane na hizo zingine kwamba issue za talent na vitu kama hizo awards, kama mwanafunzi ambaye uko chuoni, changamoto gani ambazo inawezekana mzazi anasikiliza muda huu anatamani kujua changamoto gani ambazo ukiwa mwanafunzi uko chuoni pale unakutana nazo?
Sasa changamoto ni nyingi, labda kila mtu ataongelea kwa upande wake. Unajua kila
Ah, okay, tuanze na dada yetu hapa. Umesema unaitwa nani?
Mi naitwa Elizabeth Placid Ngiliule.
Ah, okay.
Yeah.
Changamoto gani ambazo kama mwanafunzi unakutana nazo?
Changamoto ambayo naweza nakutana nayo mimi yani mimi kama mimi ni kukosa ule muda mzuri sana wa ku maintain masomo yangu na kudevelop pia vipaji vyangu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda inabidi nijibane sana, ninakuwa nakosa muda wa kupumzika, yani ratiba yangu inakuwa iko very fixed. Yani natoka darasani nakuja kwenye interview, narudi nasoma. Kwa hiyo pia inaweza ikawa ni changamoto, lakini inatatulika kwa sababu tupo kwenye process ya kutafuta maisha na muda huo tuweze kwenda kusoma. Yeah.
Ah, okay. So kumbe inawezekana ukawa unasoma kozi fulani then una talent na unahitaji pia wakati huo pia iweze kufanya kazi.
Yes. Yeah.
Ah, okay. Hey, Mr. Presenter. We changamoto gani ambazo kama mwanafunzi unakutana nazo sana hivi?
Ah, na nitazungumza changamoto ambazo nimeshawahi kuzipata kwa sababu sasa hivi sio mwanafunzi tena, lakini kikubwa changamoto tukija kiuchumi, fedha kuna kipindi chuoni zinakuwa kama zinayumba.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ushauri
Chuo kikuu huko je, kuna time unapewa lile boom, support ya nyumbani pia, auntie, uncle.
sasa boom lenyewe kuna sasa kuna baadhi ya familia akishajua una boom, afu ukiwaambia maswala hata na kutumia hela wanaona kama umeenda mjini kula bata tu. Kwa hiyo ushauri wangu nachowashauri, kwa kuwa vyuo vikuu kuna ratiba sometimes zinakuwa ziko fixed sana, zinaruhusu mtu kuzunguka kufanya shughuli zingine.
Yeah.
Unapokuwa uko chuo usijilimiti kwamba wewe uko pale kwa ajili ya kusoma tu. Find the other issues za kufanya. Unaweza ukawa uko chuo, kwa mfano nawapongeza sana watu ambao wako vyuoni lakini wana talents na wanazifanyia kazi zile talents, hasa ambao wako katika vyuo ambavyo viko jijini Dar es Salaam. Ujue Dar ni sehemu ambapo media houses ziko nyingi. Kwa hiyo ukiwa una talent yako ya kuimba na talent zingine kama hizo ambazo zinahitaji media house kwa ajili ya support, ni rahisi sana kufanya kuliko kutegemea elimu ambayo mwisho wa siku ukimaliza, Watanzania tutakutaka ujiajiri na uende mbali na kitu ulichokisomea.
Sana sana, yeah.
Kwa hiyo walioko vyuoni wafanye sana jitihada kwenye vipaji vyao na masomo pia, ili uwe na kipaji huku na elimu kubwa. That is how we do.
Noma sana mzee wangu.
Yeah.
Yaani tumegeuza kama kitengo kimekuwa ni sehemu fulani kama shule hivi. Anyway, mshikaji wetu hapo, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kama mwanachuo? Tarudi kwenu pia.
Of course mi changamoto yangu ya kitofauti kabisa na wote ambao ndio kuzungumza.
Nice, nice.
Changamoto kubwa ambayo naiona sio peke yangu, naiona hata kwa wanafunzi wengi sana.
Yeah.
Jinsi gani ya kuhandle globalization na utandawazi. Tukizungumza utandawazi, jinsi unavyowaendesha wanafunzi. Kile kinachofundishwa darasani na mazingira ya nje ni tofauti.
Ah, okay. Kweli.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo inashindwa kwa yani
Lakini ukiwa mwanafunzi kuna umuhimu pia wa kuweza kuwa mjanja na teknolojia. Ukuaji wa teknolojia unasaidia sana kwa sababu Naona pia kuna zile assignment.
ukiwa Sasa ndo naenda direct.
Unapewa assignment alafu unaambiwa uje na reference. Umepata wapi material zako? Na moja kati ya source hiyo ni internet pia.
Sawa, sasa tukija hapo hapo pia kwenye hizo sources za internet na nini, kwa sababu tunafundishwa internet kwa kutumia kwa mazingira ya darasani, lakini of course internet hiyo hiyo kuna watu wanashindwa kuihandle on behalf, yani nje pembeni na darasa.
Okay.
Umenielewa? Kwa kuna vitu vingi na kuna mambo mengi ambayo yanafundishwa kwenye, yani ndani ya internet ambayo vinakuwa OP na darasani jinsi yanavyofundishwa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo of course sizungumzi yale ambayo ya darasani, nazungumza ndani ya internet kuna mambo mengine ambayo yanazungumzwa yanampeleka mwanafunzi
Kweli? Yeah. Ah, sasa hiyo inategemeana na utashi sasa ambao uko nao. Kwamba kule unakutana na kila kitu ambacho kipo duniani.
na kila kitu ambacho kipo duniani. Na watu wengi, wanafunzi wengi wanashindwa kuhandle iko kitu utandawazi unapokuja kwa kasi, wanashindwa kuhandle, sio? Umeelewa? Na ukiangalia utandawazi unapokuja kwa kasi, kija hata kwa upande wa malecture, walimu vile kama unavyojua, hata utendaji wao kazi pia unakuwa sio ule kama unavyokuwa wanasoma wenzetu wazee wa zamani nyuma, unakuwa pia unapungua.
Yeah.
Mwingine mzazi au mwalimu anawaza kwamba ingie darasani afundishe mtoto wake ili aweze kula, na mwingine labda aweze kuishi kwa mazingira yale anayohitaji. Kwa hiyo unakuta wanafunzi wanakutana na hizo changamoto, jinsi gani ya kuweza kuhandle hiyo globalization au utandawazi, kuweza kuivuka hiyo sekta, kwa sababu ukiangalia hata wazazi sasa hivi wako busy na mambo yao, wapo busy katika kuhandle familia. Kwa hiyo unakuta hata ule muda wa kusema kwamba nimfuatilie mwanangu katika hili hili, na yeye anachoamini mzazi, mwanafunzi akifika chuo basi anaweza akajihandle mwenyewe na maisha yake. Kwa changamoto kubwa jinsi gani ya kuhandle maisha, mzee wangu.
Naomba niongezee hapo kidogo kwenye changamoto.
Noma. Lakini kwanza tunapozungumza kwamba mwanafunzi labda inawezekana akashindwa kuhandle, yaani kwamba ana smartphone, ana laptop, na ni muhimu vitu hivyo kuwa navyo ukiwa kama mwanafunzi wa chuo kikuu au sio?
Ndio.
Kabisa kabisa.
Unadhani haswa ambacho kinaweza kikapotosha kupitia internet ni nini?
Social network.
Social.
Yaani inawezekana ni WhatsApp, Facebook na Instagram.
All social network.
Kweli? Kwa mfano ukitumia Instagram, kitu gani ambacho kitakupotosha?
Kuna mambo mengi.
Twende kwa mfano kabisa.
Kwa mfano direct, mfano ambao nikizungumza, mimi sasa hivi naweza nikaingia Instagram.
Yeah.
Kuna mwingine anaweza kaingia Instagram kama mambo yake ni kufuatilia masuala ya poem, masuala ya nini, yani anafuatilia vitu ambavyo anavifeel.
Ah, okay. Yeah.
Lakini mwingine anapoingia anakutana na upotofu ambao unakuwa yani nje na maadili ambayo anatakiwa sisi tuishi. Sio, umeelewa? Kwa unakuta mwanafunzi inakuwa ni vigumu sana kuenda ile situation kwa sababu anakutana na picha za ngono, anakutana na nini.
Au anakuta au kuna ile unazungumzia inawezekana kupoteza muda pia kushinda internet,
Time.
Of course, of course.
kuangalia vitu ambavyo yeah, yani kwamba unakuwa addicted sasa kwamba lazima uingie internet.
Hivyo vyote vinaingia humo. Yeah. Yani instead of kwenda kujifunza, ile social network imeletwa kwa ajili ya sisi kuendelea kujifunza, kuongeza knowledge katika vichwa vyetu.
Yeah.
Lakini instead of kuendelea kujifunza, matokeo yake tunaenda kufanya vitu ambavyo sio vya kujifunza sasa. Na matokeo yake
Sijashika majina yenu. Mr.
Ah, Elizabeth Placid Ngiliule.
Presenter ndo sana. Umesema unaitwa nani? Ah, okay, Elizabeth. Okay, Eli.
Yeah.
Sawa Eli.
Nitaka niongee kitu hapo kwenye hizo changamoto.
Yeah.
Sasa naomba niongelee kwa watu wote, wanafunzi wote ambao wanaweza kuwa wananisikia.
Wote sasa, yeah, sure.
Kumekuwa kuna changamoto kubwa ya wanafunzi ya ulimbukeni kwa wanafunzi. Unakuta sisi tunatokea katika maeneo mbalimbali, tunatofautiana level ya maisha na kila mmoja anajua alipotoka. Sasa unakuta mtu mwingine ana yeye target yake afike chuo ili mfano kama labda mtu labda amekulia huko kijijini, yeye anaona okay, ngoja nifike chuo niende Dar nikasome vyuo vya Dar ili nikalijue jiji la Dar. Akija huku anasahau kilichomleta. Hicho kitu ni kibaya zaidi, na tuepuke kupelekeshwa na peer pressure na marafiki. Yaani siku zote tuwe na ile independent mind. Yaani usikubali mtu akushike wewe masikio, unakuwa ni sawasawa na mtumwa huyo mtu forever. Kwa hiyo watu wengi sana, wanafunzi wengi sana wa chuo, hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Tunakuwa tunasahau tulipotoka na tunasahau kilichotuleta chuo. Unakuta mtu baada ya kuja chuo kusoma anatumia mwezi mmoja kujua kumbi za starehe za Dar. Mwezi unaofuata atautumia kujua maduka sehemu ambayo wanauza nguo nzuri.
Yeah.
Unakuta hata mtu labda kwao ni maskini, lakini amepata mkopo, anashindwa kutumia ile hela labda kuwatumia huko wazazi wake.
Yaani baada afanye kitu cha muhimu, anaenda kununua flat screen, ananunua laptop ya gharama,
Baada ya kitu cha muhimu, of course, ananunua smartphone ili kujua kuishi yale maisha ya yule, niwe sawa na yule.
anaanza kuvaa laba zote mpya siku hizi nini.
Of course, kumbi zote za starehe anaenda, mashow kama yote mawili.
Alafu nyumbani maisha mabovu kinoma.
Nyumbani maisha ni mabovu. Kwa hiyo tusisahau kule tulipotoka.
Sasa
Kama umetumwa, ni bora uonekane umetumwa hata na nchi, lakini soma.
soma, yani soma.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia muda mwingine kama alivyosema mwenzangu hapa, kujiongeza.
Yeah.
Yaani ule muda wa kusoma, kwa sababu hautosoma forever. Kuna ule muda ambao unasoma kitabu masaa 2 unakuwa free. Yaani masaa 2 kuliko kulala, fanya kitu ambacho kitakuwa ni productive kwako, ambacho kitakusaidia wewe na uko ulipotoka.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ai, sasa iko hivi, mnajiandaje baada ya kumaliza masomo? Mshikaji hapo umemaliza chuo mwaka jana, umesoma bachelor au sio?
Yeah.
Umesomea kitu, tunaambiwa vijana siku hizi wanalalamika ajira zimekuwa ngumu sana siku hizi. Mtaani kugumu.
Ndio.
Tunafanyeje sasa baada ya kumaliza masomo alafu ajira tunasikilizia pia miaka kadhaa? Tunafanyeje mtaani?
Mtaani sikai sana mtaani bure kwa sababu unapokuwa unasikilizia ajira lazima uwe unafanya shughuli zingine. Sasa hivi na target za kufanya biashara.
Kokote unaweza kufanya, lakini kikubwa kwanza elimu. Si unajua mzee wetu.
Yeah.
Elimu. Hapa angeingia hapa waziri wa habari hapa, najua pia angekunyoosha mzee wangu. Anyway, tumalizane kwa sababu muda wa kitengo kama unakata hivi, naenda kumwachia DJ aweze kugusa ngoma kadhaa.
Ndio.
Chochote cha muhimu ambacho unaweza kushare na vijana ambao wanasikiliza muda huu, lakini isiwe imebezi kwenye hii ni biashara washikaji zetu wamelipia. Hii ni Awards 2020 mnaenda kuifanya very soon,
Yes.
Ijumaa.
na nimeona mna ticket hapa, itakuwa ni tarehe 18, ni baada ya
Yeah.
Disemba.
siku kama 4 hivi, au sio?
Ndio.
Kama siku 4. So mnaenda kufanya huu mchongo na watu ambao wanahusika ni wanavyuo pia, au sio?
Yeah, sure.
Yeah.
Naam.
Ni wanavyuo nchi nzima.
Ndio.
So tuishie hapo kwa sababu hamjalipia. Mkipitia pale masoko pale, kama kutoka kuna risiti ambayo itakuja hapa, basi tapiga tena story kuhusiana na huu mchongo, au sio?
Kabisa kabisa.
Hey,
Haina noma.
Haina shida.
mchongo wote wa kawaida ambao mnahitaji kuzungumza pia kwa ajili ya washikaji zetu ambao wanasikiliza TBC FM muda huu. Tuanze na Eliza hapo.
Okay. Mimi ninachotaka kuzungumza, maana mimi ni kijana, kwa hiyo nagusa jamii ya vijana.
Yep. Yeah.
Vijana tujitambue, tujue tumetoka wapi na tujue tunaelekea wapi, kwa kufuatia sera ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, hapa kazi tu, kuhakikisha katika kila kitu unachokifanya ukifanya kitu chochote kile ambacho baadaye kitakuja kuleta positive impact katika maisha yako. Kumbuka kijana, ukibadilika utabadilika wewe, utabadilika familia yako, utabadilika jamii inayokuzunguka na nchi nzima kwa ujumla.
Yeah.
Mwisho tutatoka katika position tuliyopo sasa hivi, tutafikia katika nafasi ambayo ninaposema Tanzania itakuwa ni Tanzania kweli.
Yeah. Mr. Presenter, unasemaje?
Cha kuongea sasa naomba nizungumze na vijana wenzangu na okay.
Yep, dakika moja.
Kikubwa ni kwamba umri tulionao sasa hivi miaka 18 mpaka 25 ni umri ambao ni ujana uliokolea. Kwa hiyo hapa tuna nguvu. Vijana wote tufanye
Na vijana wa miaka hiyo kuanzia miaka 15, miaka 14 of course, mpaka miaka 25 ni vijana ambao mnaongoza pia katika kundi ambalo linapata maambukizi mapya ya ukimwi.
8, 18. Nasikia takwimu ziko hivyo.
60%. Of course ni 80%, 60% ni kundi la wanawake. So hawa vijana hapa katikati kuna changamoto kubwa sana. Anyway, malizana nao mshikaji wetu.
Ya, kikubwa ni kwamba hatuna muda mwingine, tukitoka hapa tunaingia uzeeni sasa. Kwa hiyo huu muda tulionao 18 mpaka 25 tuutumie vizuri sana hii time, tusiichezee baadaye tukajilaumu kwa nini tulifanya haya. Na hilo yeah,
Ndio msingi unatengenezwa hapo. Mshikaji wetu malizane mshikaji.
Mimi naona mmewashambulia sana vijana. Mimi ngoja niende kwa wazee ambao ni wazazi na vijana.
Yeah. No, sisi tunaongea na vijana. Yaani wazee wetu bwana na mambo mengi wameshafanya. Acha wapumzike.
kwa kweli
Naamini vijana wanahitaji support pia kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo ndio maana
Yes.
Yeah.
ningependa hata ushauri kidogo niutoe kwa wazazi, kwa sababu bila msaada wao hawawezi kutimiza ndoto zao.
Yeah, sure.
Kwa hiyo of course napenda nitoe usiku kwa wazazi, muwahimize sana vijana katika kuendeleza vipaji vyao, kwa sababu sasa hivi teknolojia inakuja kwa kasi na kasi na kasi iliyokuwa ya hali ya juu, kwa sababu teknolojia inahitaji mtu awe mbunifu. Sasa hivi vita sasa hivi ni ya akili, sio vita ya bunduki, vita ya
Yeah, sure.
Silaha.
mishale. Vita sasa hivi ni ya akili. Kwa hiyo unaishi maisha mazuri sana.
Kama unatumia vizuri akili, unaishi maisha mazuri kwa sababu unashindana na changamoto.
Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kinahitaji akili na more creativity. Ndio.
Okay. Swali la mwisho, yeyote ajibu. Kwa hapa Bongo, Dar es Salaam, nitajie vyuo kama vitatu hivi ambavyo kwenye upande wa talent ni noma.
I say
TIA cha kwanza.
Taja kimoja kimoja kimoja.
Mimi changu TIA.
UDSM, University of Dar es Salaam.
Sasa nyinyi mtavutia kwenu.
bana, no.
Anyway, tuanze na Eliza, taja vitatu.
Okay. University of Dar es Salaam.
Yep, UDSM number 1,
Yeah. Yes. TIA.
TIA number 2.
Yes.
Kwa sababu umekaa karibu na Mr.
Namba.
Presenter. Okay, namba 3.
No. Huyu anasoma NIT actually.
Okay, namba 3.
Namba 3 IFM.
IFM.
Yeah.
Okay. Mr. Presenter.
Cha kwanza ni NIT kwa sababu hata ukiangalia kwenye Uni Awards nominees wengi wanatokea NIT, means kuna a lot of talents.
Yeah. Lakini nyinyi mnashindana nini kule?
Eh?
Talent zenu zinakuwa zinahusu nini sana? Si zinahusiana na teknolojia sana?
No.
Talents ziko tofauti, maana
Ya pale yani, kwa mfano kuna talent gani kwa mfano?
NIT talent ziko nyingi, wanaoimba, wanaoigiza, models, they are there.
Yeah. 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 Wewe wanyama kabisa mzee wangu.
Ehe, kwa hiyo
Lakini mnacheza sana na issue za teknolojia hizi.
ya teknolojia wapo pia.
Noma.
Kwenye teknolojia anaenda mpaka kwenye masuala ya graphics.
Okay, malizana. Cha kwanza ni IT, cha pili.
Na hapa UDSM, lakini pia TIA, they are good.
Yep, namba 3. Kweli.
Yeah.
Haya bwana. Wewe mshikaji.
Ah, of course mimi vyuo vile vile tu vya Masharobaro na Sister Du. Cha kwanza TIA, cha pili FM, cha tatu CBE. Of course wanafanya vizuri sana.
Ah, UDSM umeikacha.
Hapana. Wale ni wasomi mzee.
Ya kawaida. Kweli.
Sio hawana vipaji, ni wasomi.
Sema kameramani, hebu nenda pale mshikaji wetu.
We have talent, guys.
Tusikie pia sauti yako.
Tuna talent jamani, ulizi. Mnaona hata mimi hapa nipo hapa.
Jamaa kamaliza. Ni maoni yake lakini.
Yeah.
Wewe mshikaji wetu bwana, tangia umefika hapo nakaa kwenye mic tu. Inakuwaje?
Kama kawa mzee, mzuka kabisa.
Mzuka. Wewe pia ni mwanachuo?
Pia ni mwanachuo.
Unasoma kozi gani?
Hamna, nimemaliza but nilikuwa nasomea mambo ya accountants.
Yep. Accountants na mambo ya kamera wapi na wapi mzee wangu?
Hiki ni kipaji mzee.
Hebu kwanza, hivi kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la vijana ambao mnasomea vitu ambavyo sio vipaji vyenu.
Eh,
Yaani kwamba we ni presenter alafu umeenda kabisa kusoma mambo mengine kabisa.
Mm.
Hiyo
We jamaa, issue zako ni mambo ya director, kushoot shoot nini, ma photoshop na vitu kaa hizo, journalist kabisa, lakini umesoma mambo ya accountants.
yeah, sure.
Wapi na wapi mzee wangu?
Hiyo mimi mzee wangu naweza nikasema kwamba inategemea na mazingira ambayo unakuwa unapitia kama kijana.
So wazazi wako, familia ndio iliyokudirect usome huko, lakini
Yeah.
Sometimes, yeah.
moyo wako haupo huko kabisa.
Moyo wangu haupo huko kabisa.
So unatarajia kufanya kama director au kuja kufanya kama mtu wa account na vitu kaa hizo?
Mimi natumia elimu yangu ambayo niloitumia nilienda kuisomea kwenye kwenda kuendeleza kipaji changu.
Ah, okay. So una apply huku mzee wangu.
Yaani naweza nikaitumia pia account katika fani yangu.
Ah, kweli lakini kweli.